Ni katika viunga vya uwanja wetu pendwa wa Urafiki, ikiwa ni mwendelezo wa ligi yetu pendwa Mapinduzi Cup jimbo la Shaurimoyo. Leo tuna mchezo wetu wa mpira wa miguu baina ya Bata Roho Maskan na ndugu zetu wa Magombe. Ni mchezo wa nguvu na kutumia akili kiukubwa na kiutuzima na mipango madhubuti juu ya kila timu hapo, kila maskani kuchukua pointi tatu katika mwendelezo huu wa robo fainali ya ligi hii.
Kwa majina anaitwa Samir Ali Musa, ni msemaji mkuu wa timu ya Mabata Roho FC. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu mchezo wa leo. Inshallah mchezo wa leo yani ni mgumu, lakini biidhnillah inshallah tunajipa hope ya kushinda 99% tunajipa hope ya ushindi mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tumejipanga vizuri sana tu, alhamdulillah, wachezaji tunao, kila kitu mashallah, alhamdulillah mpaka sasa hivi.
Mheshimiwa, mimi ni msemaji wa Magombe. Tayari vizuri? Leo tupo uwanjani tunampambana na Mabata Roho FC. Magombe vs Mabata Roho FC. Sasa basi, ahadi natoa moja. Ahadi natoa moja. Mchezaji yoyote wa Bata Roho aweke 30,000, naweke 50,000 mimi akishinda wa leo. Naweke 50,000 mimi, aweke 20,000 tu, shusha dau wewe. Aweke 20,000 tu wakishinda leo hawa. Mimi ni msemaji wa Magombe. Sasa hata kama utaka kama sasa hivi tolewe, mimi naweka. Tumeelewana vizuri? Wanaharibu interview, wanaharibu interview. Kaa vizuri eh? Sasa basi, cha msingi cha sekondari, cha msingi cha sekondari. Tuende zetu uwanjani sasa hivi. Tuende zetu uwanjani sasa hivi. Kwenda kuoneshana sasa mgende mwe. Leo hata kwa iko juu. Kwa mujibu wa mganga wenu, naam.
Samahani kidogo, naomba kuuliza swali.
Naam.
Hivi tukishinda, si tukishinda Bata Roho, unatuahidi tukufanyie nini?
Yaani mfanye nini? Msinitoe figo tu, fanyeni mnavyotaka, msinitoe figo tu mwe basi. Figo tu msinitoe.
Ahadi hiyo unaika.
Figo msinitoe. Mkifungwa nyinyi je? Swali hilo.
Kamizi.
Basi nyinyi mkifungwa, mimi nitoeni figo msinitoe. Fanyeni mnavyotaka, figo msinitoe. Hilo la kwanza. La pili, hamtuwezi kwa uchawi, hamtuwezi kwa mpira, hamtuwezi kwa lolote.
Asante.
Tuonane uwanjani.
Naitwa Musa Mohamed Bilali, ni mchezaji wa zamani ambaye nishacheza ligi kuu Zanzibar miaka 13, lakini nipo mtaani hapa na timu yangu ya maskani, leo inacheza hapa ambayo inaitwa Bata Roho. Mimi ni kama kiongozi wa timu hii hapa hii. Leo tunacheza mechi yetu hapa ya 16 bora, na imani tutashinda, maana huwezi kwenda kupambana alafu baadaye uzungumze kwamba utafungwa. Tumekuja tunapambana hapa ili tuweze kushinda hii mechi, na tumejipanga kwenye mazingira ambayo tofauti tofauti. Mechi tunayocheza leo hii sio mechi nyepesi, ambao wao tutacheza nao wao wako juu zaidi, sawa, kuliko sisi, lakini tunataka tuoneshe maajabu hapa ili tuweze kushinda hii mechi, na tumejipanga vizuri tu kwa kuweza kushinda hii mechi yetu ya leo hii.
Naitwa Nesta, mshabiki wa Magombe. Tumekuja hapa, lengo letu robo fainali ya kupata ushindi na Bata Roho. Ligi iko vizuri tu ya mheshimiwa, iko vizuri tu, washabiki kama unavyoona wanajaa vizuri tu.
Unazungumziaje game ya leo ngumu kati ya Bata Roho na Magombe FC?
Kweli mechi ngumu ngumu sana.
Mmejiandaaje nyinyi?
Sisi tumejiandaa vizuri sana, kwa uwezo wa Mungu tunawini mechi.
Naitwa Abdullahi Mwidini Abdi. Timu yangu maskani yetu inaitwa Magombe, na matarajio yetu mara hii kuchukua ubingwa. Hatujaja kushiriki, tumekuja kupambana. Kama watu wanavyopambana, basi na sisi tumekuja kupambana, na imani Mungu ndiye mwenye kutegemewa kwa kila jambo. Kwa hiyo na sisi tunamtegemea Mungu kuanzia mechi ya leo, pointi 3 tuzipate, na mechi ijayo tupate ushindi. Lengo letu sio ni ubingwa, sio kushiriki. Basi
Kwa mtazamo wako unaonaje game ya leo?
Kwa mtazamo wangu, game ya leo naiona ina changamoto nyingi kutokana na tunaocheza nao ni watu ambao wana uzoefu na wao kidogo kwenye mpira, na pia vile vile mechi tafu, kwa sababu hatua hii iliyokuwepo kila mtu anakuwa kajipanga kivingine. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba ni mechi nyepesi au ngumu, lakini mechi ina changamoto zake, ila badala ya dakika 90 tutaona nani mshindi hapo, aidha Magombe au tunaocheza nao.